6 za leo, na ni zaidi ya shilingi milioni 161,820,000 za sasa za Kitanzania. Kulikuwa na chupa 20 za bia za bei mbaya, chupa 1500 za mvinyo wa bei ya kawaida na zaidi ya sigara 8,000, zote ni kwa ajili ya matumizi ya abiria wa daraja la kwanza. Ili kutengeneza chakula cha kuwahudumia abiria wa daraja la kwanza, ilikuwa ni lazima mpishi usomee kozi 11. Bwana, ndiyo, yani unataka ukae first class alafu unatupikia mlenda na bamia, yani tutakutimua mbio. Abiria wa daraja la kwanza, kila mmoja alipewa kitabu cha muziki kilichokuwa na nyimbo 352. Wapiga muziki ndani humo walihitajika kuzijua nyimbo zote 352, na kitabu hicho kilikuwa kinaitwa The White Star Music Book. Ili mitambo yake kujiendesha, meli ilikuwa inahitaji kuchoma karibu tani 600 za makaa ya mawe, tena kwa siku moja, yaliyokuwa yanatiwa ndani ya vifaa vyake na timu ya wanaume 176. Karibu tani 100 za majivu zilikuwa zinaingizwa baharini kila baada ya saa 24. Hakika ilikuwa ni meli kubwa kupatapo kutokea. Mnamo Aprili 10 mwaka 1912, meli ilianza safari rasmi kutoka Southampton, Uingereza kwenda New York, Marekani, ikiwa na zaidi ya abiria 2224. Safari ambayo ilitumia masaa 28 tu, mwendo wa kilomita 1060, kabla ya meli hiyo kuanza kuzama baada ya kugonga jiwe kubwa la barafu. Kabla ya meli kuzama usiku wa Jumapili ya Aprili 14, 1912 kuamkia siku ya Jumatatu, ilikuwa imepokea zaidi ya maonyo 6 kuhusu uwepo wa mawe makubwa ya barafu baharini wakati wa safari yake. Meli ilianza kuzama usiku wa saa 5:40 na hadi inafika saa 8:20 usiku ilikuwa imeshazama yote, ikiwa imetumia muda wa masaa 2 na dakika 40. Zaidi ya watu 1500 walifariki katika ajali hiyo. Abiria 26 kati ya wale waliokuwa kwenye daraja la kwanza walikuwa ni wenzi wa ndoa. Waliamua kuifanya safari hiyo kama honeymoon kwao. Ni abiria 706 tu wanakadiriwa kuokolewa, wengi wakiwa ni wale wa daraja la kwanza. Licha ya watu zaidi ya 1500 kufariki katika ajali hiyo, ni miili 306 tu ndiyo iliyopatikana. Wafu walipelekwa huko Halifax, Nova Scotia, Canada kwa ajili ya makumbusho. Licha ya meli kuanza kuzama, wanamuziki 8 waliokuwa wanapiga mziki katika mabehewa ya daraja la juu waliendelea tu kupiga muziki kwa masaa 2 na dakika 5 wakati meli inazidi kuzama. Kumbuka, meli ilitumia masaa 2 na dakika 40 kuzama yote. Edward Smith aliyekuwa nahodha wa meli ya Titanic, maneno yake ya mwisho yalikuwa yakisema, "Safi vijana, mmefanya jukumu lenu na mmefanya vizuri. Sitakuuliza tena meli, ninakuachilia. Unajua sheria ya bahari ni kila mtu kwa ajili yake. Sasa na Mungu akubariki." Sanamu yake nahodha huyu imechongwa huko Lichfield, Staffordshire. Mwathiriwa mwingine ni Benjamin Guggenheim, mfanyabiashara wa Marekani. Baada ya kugundua kuwa meli ilikuwa ikizama, yeye na wenzake walibadilisha mavazi yao na kuvaa mavazi ya kuogelea, huku wakisema tumevaa vizuizi na tumejiandaa kushuhudia kama waungwana. Walionekana mwishoni kwenye viti wakinywa pamoja na kuvuta sigara. Mmoja wa watu walionusurika katika ajali hiyo ni Millvina Dean, raia wa Uingereza. Alikuja kufariki Mei 31, 2009 akiwa na umri wa miaka 97. Wakati huo meli inazama, Millvina alikuwa na umri wa miezi 2 pekee. Aliokolewa na nani?
Hakika hapa ugumu wa bahari muulize baharia. Mwingine aliyeokoka katika ajali hiyo ni mwigizaji Dorothy Gibson, ambaye wiki 4 tu baada ya ajali hiyo alianza kuandaa filamu iliyoigiza tukio hilo, huku yeye akiigiza na nguo zile zile alizovaa wakati wa safari. Movie hiyo inaitwa Saved from the Titanic. Usichokijua ni kwamba movie hii ina dakika 10 tu. Asante sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho mwa makala hii. Jina langu ni Jamal Adam. Instagram napatikana kwa jina la Jamal Mpuruti. Usisahau kusubscribe, like na comment katika chaneli yetu ya Uhondo TV.